Mtoto anapozaliwa, kwa mtoto akizaliwa ile amezaliwa, kuna vita sana ya mtoto kuondolewa. We call it a delicate moment. Hiyo saa sio kila mtu anashika mtoto wako. Tunaita miezi mitatu ya kwanza. Mtoto amezaliwa. Mtoto hapa anaombewa. Mtoto hapa anatolewa sadaka. Na najua watu wengi wanakuwa wanatoa elfu tano tano, elfu mbili mbili kwa sababu wameshatumia hela zote kwenye mama kujifungua. I'm telling you, andaa sadaka inayoeleweka kwa ajili ya uzao wako, ya kueleweka, ya alama. Ile miezi mitatu ya kwanza, hata usiwe na haraka, the 3 months of the beginning, fanya kitu ambacho itakuwa ni alama ya kwamba mtoto wako umemkabidhi kwenye mikono ya Mungu. Ni wakati ambapo mtoto anakuwa na ng'aa namna isivyo kawaida. Utajuaje? Nyumba yako lazima ipokee wageni kwa sababu kuna mtoto amezaliwa. Lazima nyumba yako ipokee zawadi kwa sababu kuna mtoto amezaliwa. Hii inakuonyesha kwamba kuna ufalme mwingine umezaliwa. Kuna aina fulani nyingine kuna breed, kuna a kind of generation imeapia. Ukitoka hapo, miezi mitatu ya kwanza imepita, mtoto anangojewa miaka 7. Baada ya miaka 7 mtoto tena anaingia kwenye phase nyingine, mng'ao wake unaongezeka. Itategemeana na namna ambavyo either amekuwa builded or polluted kwa miaka 6 ya nyuma. Na ndio maana watoto wengi, angalia, wanaanza kuwa demonized kuanzia miaka 7. Hapa katikati ni sawa. Hapa kuanzia miezi 7 wanaanza kuwa demonized. Kwa nini? Akili zao zinaanza kuingia kwenye maturity ya dunia. Wanaanza kuelewa vitu. Mama ukitoka namna fulani anajua mama 1 2 3. Baba, mtoto ukiwa na mimba ana miaka 7 anajua huu ni ujauzito. Ukimwambia nimeenda hospitali nimenunua mtoto anakataa. Anakuambia mama amejifungua. Unamwambia mtoto, we mtoto mdogo mambo ya kujifungua umeyatoa wapi? Ana miaka 7 naelewa. Ana uwezo wa kumwangalia mtu hivi na akamdefine. Una uwezo wa kuja umenuna, anajua umenuna. Hapa ndio watoto nasikia wanaanza tu stories sijui tu kufanyaje fanyaje. Maana watoto wanabakana. Maana sijui wanafanyaje. Ni miaka 7. Miaka 7 ni tunaita a number of perfection. Siku ya 7. Mwanadamu Mungu alifanya uumbaji wake wote, siku ya 7 akapumzika kwenye starehe. Hebu sema namba 7 ni namba ya starehe, namba ya utimilisho.
Namba
Kwa mtoto ana starehe, anaanza kuyaona mambo. Aha. Hapo ndo watoto wanapenda katuni. Hapo ndo watoto wanapenda video kwa sababu wanataka kuingiza kitu. Kwenye process yao ya kuingiza, wanaingiza na mapepo pia. Unashangaa mtoto miaka 8, miaka 9, tabia yake ni ngumu. Mtoto akitoka hapo, ukija ukifikisha miaka 10 na 14, miaka 7 mingine, there is another thing come. Kwa sababu namba 14 kinabii ni namba 5. Namba 14 kinabii ni namba 5. Andika. Namba 14 kinabii ni namba 5. Nina maana kwa sababu huu ni mwezi wa 5, nikuelezee kitu kidogo hapo. Sijui kama uko tayari. Watu wa Mungu, kama tuko pamoja sema amina.
Amen.
Namba 14 kinabii ni namba 5. Mtoto akifikisha miaka 14 kinabii ana miaka 5. Au kinabii yupo kwenye namba 5. Namba 5 ni nini? Namba 5 inabeba mambo matatu. Namba 5 inabeba kitu kinaitwa uwezesho wa kiungu. Talanta na kalama za mtoto zinaonekana sana miaka 14. Pale pana uwezesho wa kiungu wa kumdhihirisha yule mtoto ni nani? 14 years. 14 years. Nakumbuka hapo ndo kabinti kanaanza kuvunja ungo. Hapo ndo kijana wa kiume anaanza kuelewa, uelewa wake unapanda. 14 years. Now, pole. Miaka 14 nimesema namba 5. Na namba 5 tena inamaanisha wakati wa neema. 14 ni wakati wa neema, the time of grace, the season of grace. Namba 5. Kumbuka amefikisha miaka 14. But prophetically, that is number what? Number 5. Kwa mtoto anakuwa anapata sivyo stahili. Kunakuwa tu na mtembeo ambao unapaswa kuonekana yule mtoto, kwa sababu pia kipawa chake kinaonekana na kuna uwezesho wa kiungu. Ule ni wakati mkubwa sana wa vita. Watoto wengi wanakengeuka pale. Watoto wengi wakifika miaka 14 ndio hawaambiriki. Na wote walioshindwa kutengenezeka kwenye mwaka 14, 15, 16 wanakuja mpaka wafikishe miaka 35. Ndio akili inakaa sawa. Mbona I have lose my time? Kwa nini? 15, 14, 15, 16, 16 sana sana, ikizidi 17. Mtoto asiposhepiwa hapo, asipotengenezwa hapo, tukutane 35 ama 30. 30 tunasema we call it anuma time. Miaka 30 tunaita ni anuma time of a person. Kila mtu anapofikisha miaka 30, kwa mfano, kila mtu anapofikisha miaka 30 ni kama anazaliwa upya. Tamaduni za Kiyahudi zinasema mtu mzima anaanzia miaka 30. Kwa nini? Kwa sababu ya 3 plus 0 is equal to 3. 3 is a perfect number of God. Ya utatu, ukamilifu wa Mungu. Mtu anaweza kukamilishwa tena akiwa na miaka 30. So mtu anaweza akafanya errors hapa katikati, lakini miaka 30 ni miaka ya nafasi. Hebu sema miaka ya nafasi.
Miaka ya nafasi.
Ni kama tu ka season fulani Mungu anakaruhusu Ili mtu katumike vizuri kwa ajili ya future yake. Mungu ni Mungu wa nafasi ya pili. Mungu hampagi mtu nafasi moja, atampa mtu nafasi nyingine. Kuna kagrace ka miaka 30. Mtu yeyote mwenye miaka 30 kama uko hapa, utagundua unaanza kuaminika, sura inaanza kukomaa. Hata kama dada ulikuwa unajifahamu mdogo kiasi gani, kisha miaka 30 tunaanza kuona wewe tayari ni mtu mzima, unaweza kuaminika. Kama ni kaka hivyo hivyo, miaka 30 anaweza kuaminika. Sio kama mnanielewa ninachokisema. Tayari amefika mahali ambapo unaweza ukamwona anaonekana. Pale pana favor zake, pale pana baraka zake. Kwa wengine mmepoteza kwenye miaka 14, 15, 16, 17, hamkuona neema. Lakini miaka 30 kuna neema. Mahali pale huwa mtu anaviziwa mno. Utukufu wa mtu huwa anaupataga miaka 30. Shetani huwa anavizia mno. Wengi walioingia miaka 30, utagundua kuna wakaka wanakutaka hata kama umeolewa. Shangaa kuna vijana wanakuja waharibu tu ndoa yako, waharibu tu mahusiano yako. 30 years old, pale kila moja kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu ambacho huwa Mungu anataka kiachilie. Haya, rabaka parabaka. Kama mnaelewa sema amina. Watu wa Mungu tuko pamoja. Punga mkono wako juu namna hii. Okay, thank you. That is.